Imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo isikie mahali hapo. Mwanadamu alipoanguka kwa dhambi, mwanadamu akawa yuko mbali na Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 6 na 7, Adamu alipoasi, mwanadamu akawa mbali na Mungu. Vile vile umetumia chombo, vile vile unatumia chombo cha feri, kimekutoa ng'ambo ile, kimekuleta ng'ambo hii. Ulihitaji chombo, tulihitaji chombo. Mungu akatoa chombo kitutoe kwa dhambi, kitutoe kwa moto wa milele. Chombo hichi ni Yesu Kristo. Yohana 3:16, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu akawa chombo, Yesu akawa chombo. Yesu ni chombo cha kukutoa wewe, cha kunitoa mimi kwa ziwa la moto, kututoa kwa ziwa la moto, kutupeleka kwa Baba, kutupeleka kwa Baba. Mungu anakwambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Vile vile unatumia chombo cha usafiri, vile vile unatumia chombo cha usafiri cha unitoe wewe, vile vile unatumia chombo cha usafiri. Mungu anakuambia vile vile umetumia hii feri kutoka ng'ambo ile kuja ng'ambo hii. Mungu anakuambia tumekufa kwa dhambi. Waefeso 2 mstari wa kwanza, kwa maana tumekufa kwa dhambi na makosa. Mimi na wewe kwa asili tuko kwa ziwa la moto. Mungu ametoa chombo ambaye ni Yesu Kristo. Toa mapepo hapa. Mungu ametoa chombo ambaye ni Yesu Kristo. Yesu ametolewa. Yesu ametolewa. Yesu ametolewa. Uvukishwe kutoka kwa mauti, uondolewe kutoka kwa mauti, upelekwe uzimani, upelekwe uzimani. Hatua ya kwanza, lazima utubu dhambi, lazima utubu dhambi. Ezekieli 18:30, nitawahukumu. Mungu anasema nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, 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 geukeni kutoka makosa yenu yote mliotenda, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Mungu anakuambia hiki chombo ni Yesu Kristo, hiki chombo ni Yesu Kristo. Mungu anakuambia utubu, geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Kuna chombo Mungu ametoa, chombo ni Yesu Kristo. Katika Luka 16:19 kuna tajiri na maskini. Maskini anaitwa Lazaro, tajiri hakuitwa jina lake. Siku moja alipokufa, maskini alienda kwa kifua cha Abrahamu, tajiri aliingia jehanamu. Tajiri aliingia jehanamu kwa sababu aliishi maisha ya anasa, ikimbie anasa. Tajiri akawa anaomba maji, tajiri akawa anaomba maji, haikuwezekana. Manake katika mali Lazaro alikuwa na mali Abrahamu alikuwa, kulikuwa na shimo kubwa, kulikuwa na shimo kubwa. Mali wenye dhambi wako, mali wenye dhambi wako na mali Mungu yuko, kuna shimo kubwa. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Bridge ni Yesu Kristo. Yesu ndiyo chombo, Yesu ndiyo chombo cha kukutoa jehanamu, cha kukuondoa jehanamu na kukuleta kwa kifua cha Abrahamu. Lazima utubu dhambi.
Lazima utubu dhambi, lazima ugeuke kwa njia mbaya, lazima ugeuke, lazima ugeuke njia mbaya. Mungu anakuita utubu, Mungu anakuita utubu, ugeuke kwa njia mbaya, uingie kwa chombo ambaye ni Yesu Kristo, upelekwe paradiso. Mungu alikupenda, Mungu alinipenda, Mungu alimpenda Yesu. Lakini maandiko yanasema Mungu alimpenda Yesu ndiyo, lakini alikupenda wewe pia kiasi cha kwamba akamtoa Yesu Kristo. Yesu alitolewa, Yesu alitolewa, Yesu alitolewa. Geuka kwa njia mbaya. Hiki ndiyo chombo kinachotutoa kutoka kwa mauti kwenda uzimani. Lazima ukiri dhambi zako, lazima ujutie dhambi zako, lazima uwe dislocated, lazima utengwe na maovu yako. Fanya uamuzi, fanya uamuzi ulio bora, fanya uamuzi ulio bora kwa kugeuka kwa njia mbaya, kwa kugeuka kwa njia mbaya. Yesu ndiyo chombo. Muislamu anaitwa safiri kwa chombo hichi, atolewe jehanamu, apelekwe paradiso. Yule ambaye hajawahi okoka anaitwa kwa chombo hichi ambaye ni Yesu Kristo, akutoe kutoka dhambini, akupeleke kwenda kwa utakatifu kupitia damu yake mwenyewe. Yesu alimwaga damu yake msalabani. Wanafanya nini kwa hiyo damu? Umefanya nini na hiyo damu? Yesu aliweka maisha yake chini, wewe umeweka maisha yako chini, umeweka dhambi zako chini. Geuka kwa zinaa, geuka kwa umalaya, geuka kwa miungu, geuka kwa usharati, geuka kwa waganga, geuka kwa ulevi. Kunaye ambaye aliweka maisha yake chini, kunaye ambaye alitoa uhai wake kwa ajili yako. Weka maisha yako chini kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa kutubu dhambi, hakuna shortcut, kwa kuachana na maovu na kuweka imani kwa damu iliyomwagika Golgotha. Yesu alimwaga damu yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mathayo 26:28, Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi, imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo, kwa ondoleo, kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimimina damu yake msalabani ili dhambi zako ziondolewe. Mungu anakuita uitubu dhambi, uikimbie njia mbaya, weke imani kwa Yesu Kristo. Haina mjadala, haina shortcut. Vile unatumia hichi chombo kusafiri ng'ambo ya pili, Mungu anatumia Yesu Kristo kama chombo cha kukusafirisha kutoka kwa jehanamu, kutoka kwa dhambi kuelekea kwa kifua cha Abrahamu. Kifua cha Abrahamu ni sura ya paradiso. Mungu anakuita ugeuke kwa njia mbaya. Mpaka lini utaishi kwa dhambi zako? Mpaka lini utafanya moyo wako mgumu? Mpaka lini? Mpaka tarehe gani? Mpaka mwaka gani? Geuka kwa njia mbaya, weka imani kwa Yesu Kristo. Mpaka lini utazini? Mpaka lini utalala na mwanaume ambaye hujaoana naye? Mpaka lini utaendelea kuwa ufisadi? Mpaka lini? Yesu ameweka maisha yake chini ili maisha yako yaende juu. Mungu anakuita mpendo, ugeuke kwa njia mbaya. Yesu aliweka maisha yake chini. Yesu aliweka maisha yake chini, akashuka paka kuzimu. Yesu alishuka paka kuzimu. Kwa waraka wa kwanza wa Petro 3:18 mpaka 21. Yesu aliweka maisha yake chini. Yesu alishuka mpaka kuzimu kwa ajili yako na yangu, ili maisha yako yakwe juu, ili maisha yako yaende mbingu, yaende mbingu ya tatu.
Unafanya nini na maisha yako? Je, unatubu dhambi? Vile vile umetumia chombo cha usafiri, vile vile umetumia feri kutoka ng'ambo ile kuja ng'ambo hii. Mungu alimtoa Yesu Kristo. Yesu ni chombo kikamilifu. Mungu alimtoa Yesu Kristo ili usafirishwe kutoka kwa ulimwengu wa dhambi kuja kwa ulimwengu wa haki, kutoka kwa ulimwengu wa mateso kwenda kwa ulimwengu wa furaha, kutoka kwa ulimwengu wa maasi kwenda kwa ulimwengu wa utakatifu. Yesu alisimama kama bridge. Yesu anasimama kama bridge. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya, weka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana.